Will play against Azam of Tanzania, APR FC of Rwanda.
Wakati klabu ikiendelea na maandalizi ya msimu mpya, draw ya CAF imefanyika na Azam FC mchezo wa kwanza ni dhidi ya APR, timu kutoka Rwanda, kwenye raundi ya kwanza kabisa ya awali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama unadhani umenisikia vibaya, hujasikia vibaya. CAF Champions League sio ya kila mtu. Huyo hapa kocha Dabo akizungumza alivyoipokea draw hii ambayo mchezo wa kwanza utafanyika Azam Complex Chamazi kati ya Agosti 16 na 18 na mchezo wa marudiano ukipigwa Kigali kati ya Agosti 23 na 25, 2024.
It's Azam against APR from Rwanda. How do you take it?
No, normal, because I didn't have expectation about one opponent. You just waiting the draw, and when I receive the message about the result, I said, okay, now we need just to have more information from our opponent to prepare well this game. But like I told my players, we need to have a big ambition. We have big ambition about this competition, but also we need to be humble.
Last year, it was against Bahir Dar from Ethiopia. A very unfortunate team went out. Many things have been changed, have changed in between from that time to now. Do you see maybe the team is ready to make it to the next stage compared to last season?
Yeah, I think we have more chance this season than the last season. We have much more chance because we already win one season, staff and players. The project, it's not new. The game plan, it's not new. We need just to remind some situation and to help the new players to adapt about our game project. But we have more chance than the last season. But it's the football. We need to continue to work hard, to continue to work more, and to become better and better each day.
Katika mwendelezo wa maandalizi ya kujinoa na msimu mpya wa 2024-25, chama la wana Azam FC limeondoka kwenye ardhi ya Tanzania Julai 15, 2024 mnamo saa 2 usiku kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Hapa ndipo safari ya ubingwa inapoanzia. Morocco sasa ndo kwenye ubingwa kwa Azam FC na ndiko ambako tunaelekea. Yaani Morocco ndiko ambako tunakwenda kuchukua ubingwa na ndo tunakokwenda kuwaonyesha watu kwamba Azam FC, what is it made of? Ni timu ambayo imetengenezwa kwa aina gani? Lakini miongoni mwa fakti za maana sana za sisi kwenda kupeleka timu Morocco ni kwamba kuna timu nyingi ambazo zimeweka kambi Morocco za kujiandaa na msimu ujao. Sasa ukiwa huko, maana yake ni rahisi kukutana na Wydad, Raja Casablanca, ni rahisi kukutana na timu zingine kubwa ambazo zimeenda kuweka kambi huko. Sasa kwenye michezo ambayo tuna uhakika tutacheza ni mchezo dhidi ya Wydad hivi karibuni, na tunaamini tutapata mechi za nguvu za kujipima zaidi kama ilivyokuwa Tunisia msimu uliopita. Probably tunavyojiandaa vizuri, watu wajishikilie. Baada ya safari ndefu ya takriban saa 14, kikosi kimefika salama nchini Morocco, mji wa Benslimane. Mji huu unapatikana baina ya Casablanca na Rabat. Mazingira na hali ya hewa ni vizuri, sehemu za kufanyia mazoezi ndio usiseme. Kocha Yusuf Dabo yeye ameridhishwa na mazingira ya kuweka kambi mahali hapa kwa muda usiopungua wiki 2 na siku 4. Miongoni mwa vitu ambavyo vimemvutia zaidi ni mazingira yenyewe, Ya kufanyia kazi. Naam, ni safari ya kama saa 14 hivi kutoka nyumbani Dar es Salaam Tanzania mpaka hapa katika mji huu wa Benslimane ambako timu yetu inaweka kambi hapa kwa muda wa wiki 2 na siku 3 kujiandaa na msimu ujao. Kuhusu kufika salama tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Lakini mazingira yako vipi, yanaweza kututengeneza vipi kwenda kwenye msimu ujao? Hayo majibu anayo kocha kutokana na muda mfupi ambayo ameyaona hapa. Kumbuka kwamba mji huu wa Benslimane uko baina ya mji wa Casablanca na Rabat ambako ni miji miwili maarufu sana, lakini tuko kwenye hoteli ambayo ina timu nyingine mbili ambazo ziko hapa pia kwa ajili ya kambi ya maandalizi yao. Coach, should I say good evening, is it?
Yeah, good evening.
How was your journey overall?
Long, long and tiring, but we knew it before because from Dar es Salaam to Morocco, it's very far. It's very far. So we knew before the January will be very long and tiring. Alhamdulillah, we arrive safe. Now we need just to recover fast and well and to attack the work from tomorrow, inshallah.
I believe you've seen the best facilities for training this season for your team, and we believe the preseason will go accordingly. But from your perspective point of view, from what you've seen so far since we got here, what do you think of the environment itself, and how do you think it will help the players to attain wherever that we came to seek here?
The environment is good. It's good. Everything is here. We will not need to go outside to find a gym or something like this. We have everything in the same place, and it will be very good for us to work well, to follow our plan. You know, it's the third and last step before we start the competition, because the first it was at Chamazi, the second at Zanzibar. Now it's last and the third. And we need in the last step to work very hard, very well, to continue our improvement and to help also the new players to adapt very, very well about our game project and about our mindset. You know, since the last season, we try to building something, and the step more difficult, it's the culture. It's the culture. And we need to continue to build up this culture to give them the big, big mindset for the big team.
Thank you very much, coach. Enjoy your time, enjoy your sessions. I'll see you around. Mazingira ni mazuri sana kwenye hoteli ambayo tumefikia. Facility ni nzuri sana za kufanyia mazoezi. Tutakupa nafasi na wewe ya kuziona, alafu tuambie kweli tulistahili kuwapo hapa au ilikuwa vipi sisi kuja Morocco na tukaacha nyumbani Tanzania au Zanzibar ambako ni sehemu mbili ambazo tumefanya kambi. Mimi naitwa Hashim Ibwe, hii ni Azam FC TV. Nikuhakikishie ndio kwanza leo tunaanza mwanzo. Ni hapo mwisho wa Azam FC TV kwa siku ya leo. Kumbuka tunamaliza leo, tunaanza upya kwa ajili ya wiki ijayo. Usisahau kuendelea kusalia nasi na kufuatilia mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook na Twitter @AzamFCOfficial kwa update zaidi kutoka Morocco. Asante na kwaheri.